Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako kipendacho Futari la Moyo, kipindi ambacho kwamba tumekuandalia wewe mpenzi mtazamaji ili tupate kujifunza mengi yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye episode zetu zilizopita ni mengi ambayo kwamba tumeyasoma ya Ramadhani, mambo ambayo kwamba yako ndani yake yanayofungamana nayo. Na leo biidhnillahi karim tunaye mgeni wetu Fadilat al-Ustadh Abdinoor Arriyaadhwy, si mgeni tena hapa, ashakuwa ni mwenyeji. Karibu tena kwenye studio zetu Ustadh Fadilat Ustadh, waendeleaje?
Shukran sana, nashukuru. Alhamdulillah, nashukuru. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tangu ile wakati ambao kwamba tulianza na kupata nafasi tena ya kuja kurekodi tena. Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Naam, shukran Ustadh. Naam, leo Ustadh tungependa utuelezee kwa sababu tuna Muislamu anapofunga kuna swala hili tunasikia na kula daku.
Naam.
Daku ni nini au ni yapi ambayo kwamba yamefungamana na daku?
Naam. Naam, daku katika lugha ya Kiarabu ni sahur, ambayo kwamba sahur yenyewe yatokamana na neno la Kiarabu sahar, ambayo kwamba ni jina lenyewe sahur limeweza kupatikana kwa sababu ya ule wakati ambao kwamba inaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala akisema katika Quran, wa bil ashari hum yastaghfirun, akitumia neno ashar. Ashar ni wakati katika usiku, wakati wa mwisho wa usiku. Kwa hivyo ikaitwa sahur kwa sababu ya ule wakati ambao kwamba unaliwa. Na sahur yenyewe ni sunna kwa mtu kuweza kula, na Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akisema, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, hakika katika ile sahur kuna baraka. Kwa hivyo ni sunna ambayo kwamba imetiliwa mkazo na Rasul sallallahu alaihi wasallam, na lazima tujitahidi sisi Waislamu kufuata sunna kama hii ya kuwa ni wenye kula daku. Naam.
Na pengine nikuulize Ustadh, ni umesema ni sunna, kumaanisha mtu aweza yeye akaamka bila kula daku na iwe somo yake iko sawa?
Naam. Hatufahamu, watu wengi hatufahamu maana ya sunna. Sunna ni jambo ambalo kwamba lina thawabu, na kwa hivyo ikiwa mtu ataifanya anafaa kuwa ni, kwa sababu sunna katika mwezi wa Ramadhan inakuja na thawabu kama ya faradhi. Kwa hivyo ni mtu kujitahidi katika kutimiza wajibu kama huo wa kuwa ni wenye kula daku. Kisha kuna jambo ambalo kwamba tunafaa kufahamu katika daku. Daku yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kuwa ni wenye kuchelewesha. Unakula daku wakati ule wa mwisho kabisa, usiwe unakula daku mapema kisha kwa sababu ya dhiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshikanisha masala ya daku na kufuturu, akasema la yazalu nnasu bikhairin ma ajalu alfitra. Sawa, hata wacha watu kuwa katika khairi wakiharakisha sana kufuturu. Alafu katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kuharakisha kufuturu na kuchelewesha kula sahur. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba tuwafaa kufahamu. Daku ama hiyo sahur, mtu anafaa kujitahidi kuila wakati ule wa mwisho na iftar kuharakisha, ili ile wakati wa kufunga iwe ni fupi. Isikue wewe utakula daku mapema uwe na shida dhiki ya kukaa kwa muda mwingi sana kabla ya kufuturu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba ni muhimu sana kwa mtu Muislamu kufahamu.
Naam, shukran Ustadh. Tumefurahika sana kujumuika na wewe, tumefahamu zaidi. Nadhani mpenzi mtazamaji, lengo muhimu ni kuwa licha ya kuwa sahur tumeambiwa ni sunna, sunna ni kitu ambacho kwamba kinapendekezwa ufanye, yaani usiwache kwa kuwa ni sunna ukasema mimi sitoamka tu. La, simama, amka, pata kukula sahur ili upate ile thawabu ambayo kwamba iko ndani yake na upate baraka kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ungana na sisi kwenye chaneli yetu hii, zidi ku subscribe, vile vile zidi kushare ili upate durusa ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kufata. Mpaka hapa nitakuwa ni mwenye kukoma mpaka darsa ambayo kwamba itakuwa ni kuja baadaye. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.